Majani.
Temba hapa. Lazima tuwaheshimu. P-Funk Majani huwezi kumfanisha na hivi viproducer vyenu mnavyozungumzia hapa. Havikai hata robo na P-Funk bro. Mchukue P-Funk mpe mashine hapa aje msanii hapa. Unaondoka bro. Hebu sikiza beat za P-Funk, alafu sikiza beat zenu. Haya makelele tu haya. Beat ya P-Funk ni kavu bro. Kama za Kenya kipindi kile za Kiganda. Tunashindwa kuwaheshimu wasanii wetu ambao wametengeneza njia mpaka sasa hivi hawa wapo hapa. Inspector Haruni, bie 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 bie, je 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 je. Sikiza ile ngoma kama imetoka kesho. Alafu mnawashusha, amwazungumzie, amwape nafasi. Sugu ndo anakuja kuwapa nafasi. Mr Blue ameanza kuimba, Mr Blue ndo yani Mr Blue ndo kizazi hiki chote tunachokiona hiki ndo amwafanya jamani muziki huu yani huu muziki wa kwetu wote. Unaweza kuimba mtoto mdogo hata kwa Mr Blue ndo amekuja kutangaza muziki kwa Bongo Flava kwamba jamani muziki unapita hivi. Ah, wote wanaimba mwangalie Mr Blue wote.
Hivi ukiambiwa utaje mwanamuziki ambaye kwamba yani huyu ndiye alipaswa apewe tuzo kubwa kwamba huyu ndio mwenyewe kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na amefanya wasanii wengi wajivunie muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Mr Blue.
Babylon Busy.
Mr Blue. Blue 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 na macheki bomba, amevaa kiatu cha blue, pesa blue, kopelo blue, kila kitu blue. Lazima wamheshimu. Anakuja kumheshimisha Sugu. Kweli?
Heshima kwa wakongwe.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kati ya producer P Funk Majani na S2kizzy Zombie.
Hata robo ya P-Funk hajafika. Hata robo theluthi ya P-Funk hajafika. Lazima tuambiane ukweli bro.
S2kizzy.
P-Funk ndo ametengeneza muziki wa Bongo Flava. Bongo Flava maana yake ndo P-Funk hujua. Hebu tumheshimu basi yule blaza. Ukisikia Bongo Flava ni yeye.
Majani.
Muziki wa Bongo Flava ndo Majani hujua. Ndo anakuja kina Mika Mwamba kipindi kile.
Mika Mwamba.
Maproducer kibao tu. Wako wapi? Master J yuko wapi?
Master J.
Yuko wapi?
MJ Record.
Anapiga ngoma na msanii gani? Kwa sababu nyimbo sasa hivi zimemodolewa. Sawa.
Sasa hizi tambo ambazo natamba
Yeye ni S2kizzy hakai meza moja na P-Funk Majani.
S2kizzy.
Kwa kipindi chake anafanya vizuri. Lakini siwezi kumlinganisha na maproducer ambaye nimekuambia hapa. Yaani kwanza yani huyu dogo huyu hata kwa Master J robo hajafika. Ambao wao wameuchukua muziki wameuleta hapa mpaka wao wapo. Mchukue msanii wako mpeleke kwa P-Funk Majani pale. P-Funk anamwambia sitaki nyimbo za ajabu. Sasa S2kizzy anapiga nyimbo za hovyo. Matusi ya sawa, kusample sawa, beat kusample sawa, anaenda internet, anachukua goma, analeta huko alifanyia kazi. P-Funk haya mambo ana. Na ndio maana kwenye maproducer wote Tanzania, Afrika Mashariki, P-Funk ndio producer bora Afrika Mashariki na kati alichukua tuzo Nigeria. Wewe unafahamu? Lazima tumheshimu bro. P-Funk ndio msanii ambaye aliwakilisha Bongo Flava Marekani.
Producer.
Sio unanielewa?
Rudia, ndio producer sio msanii.
P-Funk ndio producer ambaye ana tuzo, si ndio bana? Ana tuzo ya producer bora Afrika. Producer bora Afrika, sio Tanzania, sio Kenya, sio Rwanda, sio Burundi, sio Saudi, sio Morocco, sio wapi, sio Nigeria, ni yeye na amechukua Nigeria pale pale, anayo pale ndani.
Majani.
Temba hapa. Wao wanazo.
Ama producer hao.
Lazima tuheshimiane bro. Lazima tuheshimu kazi za watu.
Hao wanao tamba tamba mimi.
Mimi sio kama huyo kusema mimi sio Mando bro. Mimi naongea ukweli. Msanii wa kwanza wa kike kupiga show mbele ya rais Ufaransa, Lady Jaydee, nyinyi mnafahamu?
Jide.
Huyu Lady Jaydee huyu anakaa Temboni na mwanangu na kufahamu hadi kwake.
Komando. Kipindi hicho huko Temboni.
Lazima tuheshimu. Sawa. Hatuwezi kukaa kwenye media kama hivi tunaanza kuharibu career za watu. No. Lazima tuheshimu. P-Funk Majani huwezi kumfanisha na hivi viproducer vyenu mnavyozungumzia hapa. Havikai hata robo na P-Funk bro. Mchukue P-Funk mpe mashine hapa aje msanii hapa. Unaondoka bro. Hebu sikiza beat za P-Funk, alafu sikiza beat zenu. Haya makelele tu haya.
Beat ya P-Funk ni kavu bro, kama za yani kama za Kikenya kipindi kile za Kiganda. Chukua nyimbo zile za P-Funk za zamani, hebu bro, hebu chukua nyimbo blaza,
Lakini
chukua nyimbo za kina Daz Baba, akina Professor Jize
TMK huko.
Family, TikTok Connection, wana producer wao, lakini wanaenda kwa P-Funk Majani kuchukua vitu fulani.
Wale Tip Top.
Ziko wapi hizo? Inspector Haruni, bie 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 bie, je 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 je, sikiza ile ngoma kama imetoka kesho. Alafu mnawashusha, amwazungumzie, amwape nafasi. Sugu ndo anakuja kuwapa nafasi. Mr. Blue ameanza kuimba, Mr. Blue ndo yani Mr. Blue ndo kizazi hiki chote tunachokiona hiki ndo amewafanya jamani, mziki huu yani huu mziki wa kwetu wote. Unaweza kuimba mtoto mdogo hata kwa Mr. Blue ndo amekuja kutangaza mziki kwa Bongo Flava kwamba jamani mziki unapita hivi. Ah, wote wanaimba mwangalie Mr. Blue wote. Tuzo amempa juzi kati hapa. Si tuko sawa? Tuzo anapewa na Wakenya kuthamini mchango wake kwenye nyimbo za Bongo Flava mpaka Kenya, na aliwapeleka hadi Wakenya wanaimba mziki na mwangalia dogo. Blue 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 na shita bomba. Mtoto mdogo anaimba mziki. Wanashindwa kumpa heshima. Wanapenda tuzo wenyewe. Tuzo ya heshima ndio kumpa Mwambino nini? Mnashindwa kumpa Mr. Blue tuzo, mnaenda kumpa Mwambino tuzo ya heshima. Tuzo ya heshima amefanya kitu gani? Kaleta BET hapa, kaleta Grammy hapa. Nyinyi mnajua heshima nyewe? Sababu angeenda kumpa Rayvanny ameleta BET. Bana Rayvanny tuzo ya heshima hii hapa, maana yake wewe umetoa kimasomaso, mpelesha bendera, umepata tuzo. Yeye amefanya kitu gani? Tunafanya vitu vya hovyo. Tunashindwa kuwaheshimu wasanii wetu ambao wametengeneza njia mpaka sasa hivi hawapo hapa. Lazima tuambiane ukweli PTV. Lazima tuwaheshimu. Sugu leo anawakumbuka wasanii wa Bongo Flava.
Mr. Sugu.
Sugu anawachukua sasa hivi anawapeleka kwa nini? Hatu ndio hivyo. Ndio anawapa tuzo, anawapa nini, anawapa Sugu.
Namuelewa.
Kweli. Tunashindwa kuwaheshimu kina Juma Nature. Wanashindwa kuwaheshimu. Wao ndio wamechonga mziki wa Bongo Flava mpaka sasa hivi.
Nature.
Wakiomba msaada wawasaidie. Nature mpaka amepewa mtaa.
Wazee wa
Mtaa Juma Nature, Nature amepewa mtaa kwa heshima.
Hill game, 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 game.
Hatuwezi kufika hivi. Ndio maana wasanii wetu sasa hivi, au sio sasa hivi tu, ni kivyao vyao kimpango wao. Wanajua kabisa hapa bila kujishika mwenyewe au shikwi. Lazima waishi hivyo. Kwa sababu hatuwasupport.
Hivi ukiambiwa utaje mwanamuziki ambaye kwamba yani huyu ndiye alipaswa apewe tuzo kubwa, kwamba huyu ndio mwenyewe kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na amefanya wasanii wengi wajivunie muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Mr. Blue.
Babylon Busy.
Mr. Blue. Oya.
Okay.
Mimi vipi babu?
Tupo na meneja Dingano tunazungumza kuhusu tambo ambazo wanatamba baadhi ya maproducer wa sasa.
Kama kawa niambie. Kama kawa sure mdogo mdogo.
Nadhani nafahamu kabisa kwamba sasa hivi kuna producer Aba Process, kuna producer S2 Kids Zombie, kuna producer Liza Liza au sio, mzee wa mixing. Kuna producer Mocco Genius, kuna producer Yogo on the beat, Yogo on the beat.
Ah. Just kutokea huko.
Kuna producer moja anafanya kazi na Harmonize, anaitwa Kimambo on the beat.
Sindano kwa anatumia sasa nimeweza nimetoa bado kwa.
Producer ambaye na yeye anafanya ngoma nyingi na Harmonize. Kwa hiyo nikaona kwa sababu sasa hivi tambo zimekuwa nyingi kweli kweli, kila producer anasema kwamba bwana, mimi ndo naandaa mabiti mazuri, mimi ndo mwenyewe sijui na nini. Nikaona nizungumze na meneja Dingano, hawa maproducer producers ambao wanatamba kwa sasa hivi wanajisifia sana kwamba wanatengeneza magoma makali, sijui biti kali. Je, hawa maproducer wa Kongo akina P Funk Majani na akina Master J wanaonaje tambo za maproducer hawa?
Kwa kama nilivyosema, heshima tu.
Kama hivyo
Lazima tuheshimiane. Hawa kina Harmonize hawa walimuona Mr. Blue kipindi hicho, kina Diamond walimuona Mr. Blue kipindi hicho. Hawa wasanii wote wa Mr. Blue kipindi hicho anaimba blue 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 blue. Kipindi hicho nini 10,000 ni ya blue.
10,000
Ilikuwa blue wewe unajua? Blue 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 na macheki bomba, amevaa kiatu cha blue, pesa blue, kopelo blue, kila kitu blue. Lazima wamheshimu. Anakuja kumheshimisha Sugu. Kweli?
Heshima kwa Wakongwe.
Hatuwezi kufika kwa sasa. Na ndio maana wasanii wetu wakipata hela kimpango wao.
Vyetu vyetu.
Hawasaminiki. Ndio maana kipindi cha napiga hela, yani bora tupige mimi nipe changu nipige show chukua chako. Kwa sababu baadaye mimi nikipagawa unisaidii, ndo haya.
Profesa Jize yule shakuwa naumwa hapa. Serikali imemsaidia. Tunataka mambo kama yale. Sasa Jize tunamtaka kwenye kampeni, tumuone kwamba huyu ndo ametoboa huu muziki wa Bongo Flava mpaka hawa kina Diamond tunaona, hawa kina Alikiba tunaona, hawa kina Harmonize tunaona, kina Marioo, wala Ivan. Mbona anashindwa kuwapa heshima yao? Mr Nice ndo maana amehama hapa yuko Kenya. Ameona hapa Tanzania dharau. Mr Nice Kenya anaishi, yani anaishi kidon.
Mr Nice.
Anapiga show zake chaka tu chaka mabaa nini. Sasa pesa ya Kenya ndefu kuliko ya kwetu. Sandozi mara mwisho na Mr Nice anahojiwa amekwambia Sandozi amenunua 700,000 na uwezo kukataa.
Na ndiye msanii wa kwanza kupiga show ama kupokelewa wapi huko nani wapi Rwanda si Uganda.
Las Vegas Marekani. Ilikuwa Rwanda kwa Kagame. Rwanda nani Rwanda kwa Kagame, Kagame akapigwa simu, akapiga simu ya poti. Huyo nani? Mageti yalivunjwa hivi. Kagame mwenyewe hajapokelewa vile kama alivyopokelewa Mr Nice. Hii vipi nyenye? Airport ilichafuka. Anapokelewa kiumbe. Hawa wasanii wetu sasa hivi airport gani inachafuka? Sikiza mimi. Wana mabouncer hao wanne watano nini fresh. No, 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 no.
Okay. Kwa hiyo Mr Nice ndiye msanii mwenye rekodi kubwa Bongo.
Kuliko wasanii wote. Kajaza Las Vegas. Sawa? Rwanda airport ilipasuka. Nabii akumaliki, nabii akubariki kwao ndio ilianzia hapo huo msemo kama ujue. Sawa? Norway ikajaza. Sawa bana? Nchi oya. Brother vipi? Lazima tuwaheshimu. Akina Dudu Baya wale pale wale. Kwani kwa nini Dudu Baya anaishi pale baharini pale? Huyo aliyempa amemsupport.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.